Kuna ile nipige tafu kwenye mitandao ya simu. Maswali yamekuwa mengi sana katika hili. Wewe unapiga simu, unafika katikati simu inakatika, ambiwa nini kifurushi chako kimeisha, alafu inakuja message ambiwa nipige tafu, sio nipige tafu, sijui kufanyaje nyingine. Kila mmoja kila watu wana maneno yao kwamba unakopeshwa salio halafu utakuja kulilipa baadaye ukija ukiweka hela kwenye simu yako. Salio hili unaweza ukawekewa salio la shilingi 1000 ukaendelea na simu yako, lakini utakuja kulipa 1200. Je, ni halali ama ni haramu? Ni riba ama si riba? Hapa kuna vitu viwili tofauti. Kuna kitu kingine, unataka kupeleka kutuma hela kwa mtu, unabonyeza unabonyeza mpaka unafika mwisho, unaambia salio lako halitoshi kufanya muamala huu. Kama si ndio kuna nipige tafu, si kuna nini huko, niwezeshe kitu kama hicho, uongezewe pesa ili ukamilishe muamala ule, halafu utakuja kulipa. Kama utakuwa muamala wako ulikuwa unahitaji pale uongezewe 2000, utaongezewa 2000 ili muamala uende, wewe utakuja kulipa 2200. Angalieni vitu viko tofauti. Kuna ile ya muda wa maongezi, unawekewa 1000, utakuja kulipa 1200. Kuna huku unatuma hela, salio halitoshi, unaongezewa hela ili utume hizo pesa unazotuma, alafu utakuja kulipa 2200 au 1200 kulingana na ulivyoongezewa. Zote ni halali ama zote ni haramu? Au ipi halali ipi haramu? Swala la muda wa maongezi, muda wa maongezi ni halali. Kwenye muda wa maongezi ni halali, hakuna riba. Kwa sababu gani? Wewe kule umeuziwa huduma, hujakopeshwa hela. Umepewa huduma ambayo huduma ile kwa kawaida bei yake ni shilingi 1000, lakini kwa sababu utalipa baadaye umeuziwa 1200. Sawa sawa na kumuuzia mama dera la 1200 la 12,000 ukamuuzia 15,000 kwa sababu atalipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kama sio nipige tafu au nini, ikiwa ni muda wa maongezi, hapo hakuna uharamu, kwa sababu wewe hujakopeshwa hela. Wewe umepewa muda wa maongezi, umepewa huduma, umeuziwa muda wa maongezi, lakini tu umeuziwa kwa bei ambayo sio ya kawaida kutokana na dhurufu za muamala huu. Ama suala la kutuma hela, unataka kutuma hela kwa mtu 200,000, ukabonyeza kumbe una 150,000, wanakuambia tukuwezeshe, unawekewa 50,000, muamala unaenda, afu unakuja kulipa 52,000. Hiyo ni riba, hiyo ni haramu.